Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwa sababu ni siku njema sana tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana kama siku ya leo ilivyo ni Jumatatu, ambavyo tunaenda kumwambia Mungu hatuna namna ya kwenda peke yetu pasipo uwepo wako. Uwepo wako uende pamoja nasi. Kama Musa alivyosema ya kwamba e Mungu, uwepo wako uende pamoja nasi, usipoenda pamoja nasi tusitoke mahali hapa, akionyesha umuhimu wa uwepo wa Bwana kwenda pamoja nao. Nasi tunaenda mbele za Mungu tukimwambia Bwana, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi wiki hii. Sasa Mungu amesema na mimi kwa habari ya wiki hii kwa hali ya utofauti sana, kwamba wiki hii itakuwa ni wiki ya mlipuko, explosion. Ni wiki ambayo kutakuwa kuna mafanikio yasiyo ya kawaida kwa watu wa Mungu. Ni wiki ambayo vitu vilivyokuwa vikisubiriwa kwa muda mrefu lazima vitokee. Mahali ambapo ulikata tamaa, kuna kitu kinaenda kutokea wiki hii. Mahali ambapo ulisema basi Bwana, ngoja niachane nacho hiki, nitakuja kukifanya siku fulani ama wiki fulani ama mwezi fulani ama mwaka fulani. Wiki hii ni wiki ya neema ya vitu hivyo kutokea kwa muujiza, ishara na ajabu. Miracle, signs and wonders. Kuna vitu vinaenda kutokea wiki hii. Wiki hii siyo ya kawaida. Nataka kila mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii, kwa sababu ninaposoma Zaburi ya kwanza ninaona picha ya wiki hii. Nilikuwa nikiiangalia Bwana aliposema na mimi na kuiona wiki hii, nilianza kuiona wiki hii kwa sura ya Zaburi ya kwanza. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na ule mstari nitasoma kuanzia wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Huu mstari wa tatu ndio nayeuona katika wiki hii. Hii wiki hii utakuwa kama mti uliopandwa katika kando kando ya vijito vya maji. Utakuwa kama mti. Uangalie taswira ya mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao unazaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Wiki hii kila utakalolifanya litafanikiwa, kwa sababu kutakuwa kuna mlipuko wa kufanikiwa, explosion. Kutakuwa kuna namna ambapo kila mahali ambapo ulikata tamaa, Bwana anaenda kuonekana. Mahali ambapo umeona hii kitu haiwezekani, Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Kuna namna ambapo mtu unakata tamaa. Kuna mama mmoja alishawahi kuja kuniambia, baba, mme wangu mimi mtaa wote huu na mji wote huu anajulikana ya kwamba ni mtu mbaya, ni mtu katili, mtu asiyefaa, kwanza ni mtu asiyempenda Mungu, kwanza sidhani kama kuna mtu huwa anamheshimu. Akaniambia akasema, mchungaji, hata wazazi wake tu hawaheshimu, hata wakimuita haendi. Akaeleza sifa nyingi sana. Nikamwambia mwambie Pastor Myamba anakuita. Akacheka sana, akaambia, baba, hujui tunachoongea na hujui unamuita mtu gani. Nikamwambia nenda kamwambie Pastor Myamba anakuita. Akasema baba, mimi nikamwambia kwa ukali sasa, nikamwambia nimekutuma ukamwambie Pastor Myamba anakuita, wewe ni mjumbe na mjumbe huwa hana madhara, wewe huna madhara yote, mimi ndio nitakayedhurika, nenda kamwambie. Akaenda kumwambia. Sasa kwa kuweka story ndefu iwe fupi, mpaka hivi ninavyoongea, ndio msaidizi wangu ambaye kila mahali ninapoenda yuko naye ananisaidia.
Kwa sababu gani? Yule ambaye unadhani ya kwamba hawezi kubadilika, wiki hii ndio wiki ya mabadiliko yake. Yule ambaye unadhani ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye hataweza kulisikia hata neno la Bwana, wiki hii ndio mwanzo wa mafanikio utaanza kuyaona. Kwa sababu gani? Kuna explosion. Mungu anaenda kufanya kitu ambacho umemuomba Mungu kwa muda mrefu. Kuna mtu mmoja pia, kuna mama mmoja wiki nadhani wiki moja au mbili iliyopita akaniambia, akasema, mchungaji, kuna kitu nimekishangaa sana. Nikamwambia nini? Akaniambia, mimi namjua mume wangu jinsi alivyo, lakini cha ajabu uliposema tutume zile link kwenye magrupu, kwenye status zetu, nikatuma, kumbe alikuwa ameichukua ile link, halafu akawa amejiunga na yeye kwenye ibada za Anza Siku na Bwana. Kwa tabia zake, kwa maisha yake, sikuamini kama angeweza kujiunga. Nimeshangaa ghafla, nimelala nashangaa ibada ya Anza Siku na Bwana naisikia. Nauliza, hii ibada inasikika wapi? Ghafla nakuta mume wangu ametulia naisikiliza. Hakika Baba, ninamshangaa Bwana. Sikiliza, wiki hii ni wiki ya kukushangaza sana. Nataka kila mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana wiki hii, kwa sababu vitu vya kukushangaza vitatokea wiki hii. Kuna biashara zinaenda kuamka, kuna miradi inaenda kuamka, kuna amani zinaenda kutokea, kuna uponyaji unaenda kutokea ndani ya miili ya watu, kuna hali ya utulivu inaenda kutokea, kuna madeni yanaenda kufutwa, kuna madeni yanaenda kulipwa. Kuna namna ambayo wiki hii ninaitazama katika roho, na Bwana akasema ni wiki ambayo explosion, mlipuko wa Bwana kujibu kwa watu wake utaenda kudhihirika. Kumbuka, tunapojiweka wakfu kwa Bwana tunamwambia Mungu katutenge na baraka. Lakini angalia baraka hizi tunazotengwa kwa ajili ya sisi kuzipokea. Hizi baraka unapoenda kujiweka wakfu zinagongwa muhuri kuwa ni za kwako. Sikia kitu tunachokifanya kimeandikwa kwa habari ya kujiweka wakfu. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kila wakati wajiweke wakfu tu ili waweze kutembea kwenye baraka. Na sisi tunajiweka wakfu ili tuweze kutembea kwenye baraka. Kuna namna mambo ya uharibifu hayatatukuta. Kuna namna adui anaelewa mtu aliyejiweka wakfu, adui anaelewa, shetani anaelewa. Usidhani shetani ni anaweza akaignore vitu vya kimungu, ama hapana, anaelewa. Mtu aliyejiweka wakfu akimwangalia anajua huyo amejiweka wakfu, hakuna ajali tunaweza tukaisababisha kwake akafanikiwa. Amejiweka wakfu. Kwa unapojiweka wakfu, hakuna ajali itakayotokea kwako, hakuna uharibifu utakaotokea kwako. Adui anaweza kaleta uharibifu, lakini si kwa kila mtu, si kwa kila mtu. Mapepo ya kuua, mapepo ya kufanya ufe, mapepo ya kukumaliza ni yapo kweli, yanaenda, lakini si kwa kila mtu. Na mtu gani ambaye hawezi kumgusa? Aliyejiweka wakfu kwa Bwana, yule ambaye ametengwa kwa Bwana, yule ambaye unajua kujiweka wakfu ni kama kujiweka alama. Alama katika ulimwengu wa roho huwa inatokea alama kwamba hii baraka za wiki hii zinapita kwa watu fulani. Mungu aliweka alama kwa wana wa Israeli alipokuwa akiwakomboa, akasema katika mimo ya kuta ya milango yenu wekeni damu ya mwana kondoo. Malaika atakapopita ataangalia ile damu, ataangalia ile alama, alafu mahali patakapokuwa na ile alama hatutaua mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo walifanya hivyo, na hakika uharibifu ulivyopita alama ile ilionekana. Ndivyo ambavyo Bwana anatuambia tujiweke wakfu. Ile alama ya kubarikiwa lazima itakufuata. Ile alama ya kubarikiwa, malaika wa baraka atakapoachiliwa ili aende akaachilie baraka zitakukuta. Malaika wa ushindi ataangalia alama ya kujiweka wakfu kwako. Lakini mapepo pia wanaiona ile alama, wanapotaka kuleta uharibifu ile alama inaonekana. Ni kuna muhimu mkubwa sana wa wewe kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka niende niombe kwa ajili ya wiki hii, wiki ya explosion. Kuna mafanikio, kuna mlipuko wa baraka unakuja katika mfumo wa mlipuko, katika form ya explosion. Kuna vitu vitatokea. Ni wiki ambayo ninaona Mungu anaenda kuwashangaza watu wake. Ni wiki ambayo ni ya baraka, ni ya neema, ni ya kuinuliwa. Ni wiki njema ambayo haijawahi kutokea.
Nataka adui asikudanganye, nataka ujiweke wakfu leo kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii. Utashika sadaka yako baada ya maombi haya, utaiachilia sadaka yako. Ukiweza kufanya kwa ubora, ukaweka sadaka njema, Bwana akairidhia, akaipokea iwe manukato katika kiti cha enzi. Utembee kwenye mbaraka explosion ambayo Bwana ameiachilia wiki hii, na hakika utamshuhudia Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ile explosion ambayo Mungu aliye hai, ule mlipuko unaenda kuachilia ndani ya wiki hii, e Bwana. Ninakushukuru kwa neema ambayo unaiachilia wiki hii, e Mfalme. Asante kwa vile ambavyo Bwana unaenda kudhihirika kwa namna ambayo haijawahi tokea. Asante kwa vile ambavyo Mungu unaenda kuonekana kwa nguvu isiyo ya kawaida, kama vile ambavyo Bwana umesema ya kwamba hii wiki unaenda kuwabariki watu wako, unaenda kuwashangaza watu wako, unaenda kuachilia mlipuko kwa watu wako. Yale mambo waliokata tamaa wakasema hili haliwezekani, kununua hiki sitaweza, labda mwaka ujao, kununua gari sitaweza, nyumba sitaweza, jambo hili sitaweza mpaka mwaka ujao. Bwana unaenda kuachilia explosion, unaenda kuachilia mlipuko, unaenda kuwashangaza watoto wako kwenye biashara zao, unaenda kuwashangaza watoto wako kwenye mali zao, kwenye mahusiano yao, kazini kwao, unaenda kuwashangaza watu wako. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kupita na kuachilia mlipuko wa kuinuliwa, unaenda kuachilia mlipuko wa baraka, unaenda kuachilia mlipuko wa neema. Watoto wako watatembea kwenye explosion, watatembea kwenye mlipuko wa kuinuliwa kwa namna ambayo haijawahi tokea, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa vile ambavyo unaenda kuachilia neema mpya, unaenda kuachilia ushindi mpya, unaenda kuachilia nguvu mpya, unaenda kuachilia kibali kipya, unaenda kuachilia uweza na nguvu mpya ndani ya watoto wako hawa, na ndani ya mtoto huyu unaenda kuachilia jambo jipya. Wiki hii ni wiki ya baraka, tunajiweka wakfu kwako Bwana. Wiki hii ni wiki ya kuinuliwa, tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Ni wiki ya milango iliyo wazi, ni wiki ambapo fedha zitawafuata watoto wako. Mtoto wako huyu fedha zitamfuata, hakuna kitakachozuia mbaraka kwa jina la Yesu Kristo. Hakika ile picha ulionionyesha ya kwamba atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila atakalolitenda mtoto wako huyu ndani ya wiki hii litafanikiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana katika wiki kubwa hii ya explosion, wiki ya mlipuko, wiki ya kubarikiwa, wiki ya kuinuliwa. Unapoenda kujiweka wakfu, sadaka yako itaenda kupiga kelele ndani ya wiki hii, ili itauliza zile baraka, itauliza lile neno la kinabii lililoachiliwa kwa ajili ya wiki hii, itauliza ule mpango wa Mungu ndani yako wiki hii. Kwa hiyo sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sadaka sio kitu kidogo. Sadaka katika ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa sana, na ndio maana unakuta hata ulimwengu wa giza huko wameiba nguvu ya sadaka, wanaitumia kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yao. Na ndio maana mahali popote tutakapoenda, hata tunapowaombea watu, unakuta mapepo yanasema huyu ameshatolewa sadaka. Kwa hiyo tunaanza kupata namna ya kuanza kuupangua ule uharibifu kwa sababu ya ukubwa wa sadaka. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunamwombea, na mara baada ya hapo akawa amepata nafuu, tukamwacha. Wiki iliyopita wiki iliyofuatia tukaanza kuomba kama hatujawahi omba. Kwa sababu gani? Mapepo akasema mlivyoacha tu, tukaona tunashindwa, tukaenda kuweka sadaka nyingine. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Adui anaweza akakudanganya kwa habari ya sadaka akakufanya iwe ni mazoea, uone kwamba ulikuwa ukitoa sadaka, lakini sadaka ni kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho ambacho kina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana, kumshawishi Mungu afanye mambo makubwa sana ndani ya maisha yako. Na sadaka huwa inadai haki ya mtu aliyeitoa ile sadaka, kwa sababu Mungu ameruhusu sadaka iwe ni kielelezo cha yeye kuachilia majibu. Kwa hiyo Mungu anasema katika dhiki, katika uhitaji, Kumtegemeza mtu kutoka Sayuni au kutoka patakatifu pake, anapoenda kuiangalia sadaka na kuachilia haja ya moyo wa mtu. Angalia, kasome hiyo Zaburi ya 20. Kwa hiyo sadaka ina nguvu sana tunapoongelea kwa habari ya kujiweka wakfu kwa Bwana na wiki ya mlipuko. Sadaka yako ni kitu muhimu sana, ni kitu chenye nguvu sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaenda kuiachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0625 95 30 30 au 0628 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wiki njema na utarajie miujiza, ishara na ajabu ndani ya wiki hii. Mungu wangu akubariki. Amen.